Ushirikiano wetu huu pamoja na Samsung ni dhamira yetu ya kuchochea kabisa matumizi ya simu janja. Tunarahisisha pia ujumuishaji wa kidijitali, lakini kufanikisha ajenda ya serikali ya kukuza uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo pamoja na Samsung tunasema kwamba teknolojia bora inapaswa kumfikia kila mmoja, awe kijijini au awe mjini. Kwa hivyo tunapenda kuwasisitiza Watanzania wote, vijana, wafanyabiashara, wazazi, wanafunzi kuichangamkia fursa hii adhimu, kwa sababu simu hii sio kifaa tu cha mawasiliano, lakini hii simu inakupa uhakika wa kupata elimu, kupata ujuzi na vitu vyote vinavyopatikana kwenye teknolojia ambavyo vitakusaidia kujiendesha, kama ni unafanya biashara, kama ni mbunifu, kama ni mwanafunzi unataka kuweza kusoma, ni simu ambayo inaweza kukusaidia kwenye kufikia hayo malengo yako. Sisi Yas na mimi kwa niaba ya familia ya Yas tunawashukuru sana Samsung kwa kuweza kushirikiana na sisi kwenye maono haya tulionayo, na pamoja tunaamini kabisa kwamba tunaweza kufikisha teknolojia mbali, lakini pia tunaweza kuwasaidia Watanzania wote kuweza kufikia malengo yao na kuwa katika ujumuishaji wa kidijitali ama digital inclusion.
Lenga kama bodaboda, mama ntilia waweze kupata simu ambazo za bei nafuu. Na hii A07 ni ambayo inalenga kabisa Watanzania ambao wana kipato ambacho ni reasonable tuseme, lakini wanataka kupata kitu ambacho ni bora kabisa. Na tunafahamu Tanzania kuna karibia milioni 57 wateja ambao hawana smartphone. Kwa hiyo tunajua transformation wa kuleta hizi simu mpya kama A07 na 17 inaleta haya mabadiliko. Na uzuri tumekuwa na ushirikiano mzuri na Yas takriban miaka 4 kwenda nyuma huko. Kwanza device financing ilikuwa ni kitu ambacho nadhani ni tofauti na kileta mabadiliko Tanzania. Lakini Samsung kama kawaida, lengo letu sio kuuza tu simu, lakini kuhakikisha mteja anapata huduma baada hata kununua ile simu. Kwa hiyo ikitokea simu mfano imeharibika, simu zote mbili hizi zina warranty ya miaka 2. A07 na A17 zote zina warranty pamoja na simu zingine zote za Samsung ambazo zinauzwa na authorized distributors wetu nchini. Kwa kitu muhimu, unapoenda kununua simu, hakikisha kwanza ina warranty ya Tanzania, iwe ni Afrika lakini Tanzania. Kusudi ikitokea chochote ile simu imeharibika, unafanyia marekebisho bure. Nadhani kuna kitu tofauti. Makofi kidogo jamani, au? Kwenye A07 tuna variant ambazo ni tofauti. Kuna 64 GB ambayo tutaonesha hapo baadaye, na pia kuna A17 ambayo pia ina variant mbili au tatu tofauti. So tuseme A07 kuna 64 GB na 128 GB, zote zitakuwepo available Tanzania. Na A17 pia kuna aina mbili, kuna 128 GB na 256 GB na 4 GB RAM na 8 GB RAM zitakuwepo available Tanzania na 6 GB RAM. Kwa hiyo zote hizo mnaweza mkazipata Tanzania.